Kuanzia Agosti 23 mwaka 2015, kipyenga cha kampeni za uchaguzi mkuu kilipulizwa rasmi na kushuhudiwa wanasiasa mbalimbali wanaowania kiti cha urais, viti vya ubunge na viti vya udiwani wakianza rasmi hekaheka za kuomba kupigiwa kura za ndio na Watanzania. Mwaka 2015 ulipofanyika uchaguzi mkuu uliochukua muda wa siku 65 hadi Oktoba 25 mwaka 2015 ulipofanyika uchaguzi mkuu.
Vyama mbalimbali vya siasa vimeshiriki katika mchakato huu.
Dr. John Pombe Magufuli akiwa miongoni mwa waliokuwa katika hekaheka hizi, mbio zake zikaanzia mkoani Katavi. Na katika ripoti hii, hebu tazama baadhi ya mambo ya kipekee yaliyotokea katika kampeni zake zilizofanyika nchi nzima, akitembea kwa gari kwa zaidi ya kilomita 40,000 kuomba kura. Amenadi ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 na kote alikopita amepokelewa kwa shangwe, ndelemo na vifijo. Moja ya mambo yaliyoshangaza wengi ni jinsi alivyokuwa akiwasabahi wa Tanzania kwa salamu za makabila lukuki ya Tanzania. Hapa alikuwa akithibitisha kuwa Tanzania ni moja na Watanzania wanaishi pamoja bila kujali makabila yao, dini zao, kanda wanazotoka na imani zao.
Musoma oye! Amang'ana mboya kwa Wazanaki amang'ana mazomu kwa Wajaluo yaore ngima ochimadala kwa Wajita kamtrowa chasugu ulio mwamba ulio masika ulio chikaka kwa wakina mama bwacha mawe mwaongela mai kwa Wasukuma mwadera baba abana ba mayo imwashe minza mlimola kwa Wazinza sura rugaba sura chombeka kwa Wasubi sura Aya kwa Wahehe kamwene mnogage kwa Wamasai subai kwa Wamburu saita sayu aidoma aidori kumbe wote wapo tu. Aya, naenda kwa Wahaya shumaramu waitu mwagira mayo kasukamiribare katariata kasumbi kumugurusi. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, haya Wachaga shimboni mai shimboni shavo. Haya Wapare urewedi namnani nyamathiki tukintu ni mshombe.
Dr. John Pombe Magufuli, ahadi yake kubwa ni kuchapa kazi chini ya kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Amesisitiza kila mahali, tena kwa msisitizo wa hali ya juu.
Deni langu kwenu ni kufanya kazi tu. Mchana nitafanya kazi, usiku nitafanya kazi, nikiwa nimekaa nitafanya kazi, nikichuchumaa nitafanya kazi, nikilala kifudifudi nitafanya kazi, nikiwa chali nitafanya kazi. Lengo langu ni kuifanya Tanzania iwe Tanzania ya maendeleo ya kweli. Muendelee kuniombea ili nitakapopata urais, kwanza nisije kuwa na kiburi, nisije nikasahau nilikotoka. Siku zote nimtangulize Mungu, niwaheshimu Watanzania wote, nisibague kutokana na vyama vyao, nisiwabague kutokana na dini zao, wala nisiwabague kutokana na makabila yao. Mimi nifanye kazi, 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 kazi.
Kuna wakati Magufuli akawashangaza Watanzania pale alipowathibitishia utayari wake wa kuchapa kazi unaochagizwa na afya nzuri na nguvu ya kutosha aliyonayo.
Unakumbuka push-up za Magufuli?
Hata mkisema nipige push up, napiga push up. Au nijaribu kupiga push up? Haya, napiga hapa.
Kwa waliopita jeshini, mnaikumbuka nyakua nyakua? Dr. John Pombe Magufuli almaarufu kwa jina la Tingatinga, daima kwake hakuna linaloshindikana. Hata pale alipokutana na changamoto ya majukwaa ya kuhutubia, hakuacha kutafuta usuluhisho wa papo kwa papo. Dr. John Pombe Magufuli hakuacha kuonesha kipaji chake cha kupiga ngoma, na hapa ni Utegi Loria. Kama unavyojua, katika kampeni ni muhimu wakati mwingine kumpiku mpinzani. Magufuli hakupungukiwa katika hili.
Na ndiyo maana kama wapo Chadema na wao huwa wana tabia ya kusema people's power, power wampe Magufuli hapa nikawe rais. Wasihangaike kutapeleka power mahali pengine. Na saa nyingine wanaonyeshaga vidole hivi, si ndio? Na vidole hivi. Hivi vidole viwili ukiviunganisha ukaviinamisha chini vinaandika herufi M, na M ni Magufuli. Vikiangalia juu hivi vinakuwa W, maana yake watu wa Magufuli. Nataka tuwe na mabadiliko ya kweli.
Kulikuwa na mengi ya kipekee na ya kuvutia kwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini yote kwa yote, msisitizo wake mkubwa ni kuchapa kazi. Amelisema hili bila kumung'unya maneno, na kwamba hata katika serikali atakayoiunda itakuwa ni ya wachapakazi hivyo hivyo.
Hiyo ndiyo serikali ninayotaka kuiunda. Serikali yenye kujali shida za wananchi wakiwepo wa Nguruka, serikali inayojali maisha ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge.